Moses Nyahiri ambaye amebarikiwa na huduma ya uimbaji pia na huduma ya uhubiri, tayari kuwaimbia wimbo juu ya kuishi katika huduma ya Mungu. Ni heri kuishi katika huduma ya Mungu kuliko kujivinjari na mambo ya dunia. Karibuni. Ni heri kuwa na Mungu maishani kuliko kujivinjari na ya dunia. Heri kuwa na Mungu maishani kuliko kujivinjari na ya dunia. Ewe ndugu yangu, ewe mama yangu, heri kuwa na Mungu maishani. Heri kuzama katika huduma hii kuliko kuzama katika mambo ya dunia ambaye hayana faida. Heri kijana aliyeokolewa, heri mama yule aliyeokolewa, heri mzee yule aliyeokolewa, maana tuna imani hata urithi. Ni heri kuwa na Mungu maishani kuliko kujivinjari na ya dunia. O, ni heri kuwa na Mungu maishani kuliko kujivinjari na ya dunia. Heri kijana yule aliyeokolewa, heri mama yule aliyeokolewa, maana ataurithi ufalme wa mbinguni kwa imani. Tizama Mathayo 16:18. Biblia inazungumza nami na kwambia, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba nitalijenga kanisa, na wala milango ya kuzimu haitalishinda kamwe. Kwa imani hiyo najua kwamba inawezekana nikasimama mmoja, lakini nikajenga kanisa la Mungu. Ni heri kuwa na Mungu maishani kuliko kujivinjari na ya dunia. Heri mama yule aliyeokolewa Kuliko kujivinjari na ya dunia. Heri kijana aliyemkimbilia Mungu, maana ukiingia Malaki 4, Biblia inazungumza kwamba wasiomjua Mungu watabaki kuwa makapi, lakini waliomjua Mungu siku zile za mwisho watang'aa katika nuru. Sio lazima wengi wakasimama wakachenga kanisa la Mungu. Nina imani wasipolichenga kuna uwezekano viziwi wakasimama likajengeka.